Sasa Masoka, nitaka tuongee kidogo, maana siku hizi hali sio nzuri. Ukiangalia namna ya gisi tunaanza kuishi, hata mimi mwenyewe sipendi kabisa. Yaani kuna vitu nimefikiria hapa kwenye nilikuwa nimekaa, nilikuwa kimya, nimefikiria vitu vingi sana, maana kazi ambayo nimefanya jana sikuwa natarajia kwamba inaweza ikanitokea mimi kufanya kazi hiyo. Hayo yote ni kwa sababu ya ubovu wa maisha. Nimezunguka sehemu yote kutafuta kazi nzuri, nimekosa. Nimeanza kudharaulika, nafanya kazi ambazo hazifai. Kila kitu nitakwambia mke wangu, nasema mvumilivu hula mbivu, na huwezi kupata raha kabla hujapata tabu, na hakuna mbegu inayoota kabla haijaoza. Basi haya yote tunayoyapitia sisi yatapita, ipo siku yatapita. Namna zote ambazo mimi nimezunguka na kupitapita huku na huku ni kwa sababu ya kuangalia jinsi gani familia yangu itaenda, jinsi gani mke wangu utabadilika, na wewe ujisikie kwamba uko huru kama wanawake wengine. Ila bado vitu havijashika vizuri. Usikate tamaa. Sawa mama?
Okay.
Niko na wewe. Na sitokuacha. Ya, sitokuacha kabisa.
Mume wangu, kwa maisha tunayoishi sio mazuri. Hata mimi mwenyewe nakusikilia huruma. Nilienda hospitalini nikakutana na dokta. Walikuwa nazungumza jinsi ya kupanga uzazi. Nami nikakaa nikasikia mashauri. Sasa mume wangu na mimi niliamua kuweka shindano ili tuweze kupanga uzazi.
Unasema?
Na mimi niliamua kuweka shindano.
Eti nimeamua kuweka shindano ili niweze kupanga uzazi. Nani akakwambia uende kuweka shindano yako bila kunishirikisha mimi? Ha? Eti nimeweka shindano ili niweze kupanga uzazi. Why?
Mume wangu, tunazaa sana.
Hata kama
Mume wangu, nimechoka.
Unachoka eh?
Ndiyo.
Unachoka? Umenipandishia kibezi, si ndio? Ah. Nimekumbuka sasa. Yaani huyo mbwa wako aliyekutongoza ndo amekuambia kwamba uweke shindano ili wakati mtaanza kufanya mambo yenu sije kuonekana kwamba imezaa na mwanaume mwingine, si ndio? Masoka. Masoka. Unaanza kutoka nje. Why? Masoka. Yaani umeona mimi sifai tena, si ndio? Uliona tena mimi sifai, si ndio? Kama mimi sikuridhishi tena. Unaamua kufanya vile ambavyo unavyovitaka wewe. Sasa sikiliza nikwambie, naondoka. Nikirudi nikutanishe hii shindano umeitoa.
Sito.
Unasema? Unasema? Nikirudi nikute hiyo shindano umeitoa. Umenisikia vizuri? Pumbavu. Bwana Bisala, kama nimekuja nataka unisaidie ndugu yangu. Maana nahisi kwamba nimefikia mwisho na nimechoka. Unajua matatizo ambayo nayapitia, nimevumilia kama mwanaume, lakini vitu haviendi sawa nyumbani kwangu. Mke wangu kuna jambo amelitenda sikulifurahia. Nadhani nimepambana sana kama mwanaume nikitafuta maisha, nikitafuta kazi. Nimejitolea kufanya kazi ambazo pengine labda mimi singelizifanya kwa sababu nyumbani kwangu watoto wao vizuri. Ila leo asubuhi nilichokisikia kwenye masikio yangu kimeniingiza, yani kimenishangaza sana.
Kuona mke wangu anachukua maamuzi ya kwenda hospitali na kuweka kinga eti hataki kuzaa, anataka kupanga uzazi bila kunishirikisha mimi. Ameweka shindano.
Okay.
Hicho kitu kimeniumiza sana. Kwa nini mke, yani mwanamke ambaye ana mume ndani aamue kuchukua nani maamuzi ya kuweka shindano eti kisa kupanga uzazi bila kunishirikisha? Hilo jambo sikulifurahia. Sasa nimekuja kwako unisaidie kimawazo, maana nilikuwa nimeshaamua kusema kwa yule mwanamke nimrudishe nyumbani kwao. Sitovumilia, nitamfukuza.
Bwana Kayumba, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu wa miaka mingi sana, na ukumbuke niliwahi kukuambia kuhusu ile jambo, eh? Na kama mke wako alifikiria kukuambia hivyo, kufanya vile, ni kwa sababu ya kulinda maisha yako na familia yako.
Bisala, mimi nahisi kwamba wewe haujajua ndoa, ndo maana unaongea hivyo. Lakini ungelikuwa unajua machungu ya ndoa ama machungu ya kukaa na mwanamke, usingelimsupport yule mwanamke, usingemsupport hata kidogo. Maana haiwezekani mwanamke achukue maamuzi mwenyewe kwenda kuweka shindano eti kisa hataki kuzaa bila kumshirikisha mwanaume wake wa ndani. Na kuna habari zingine nazosikia zinaanza kuingia kwenye masikio yangu hazipo sawa. Yule mwanamke nataka nimfukuze. Nataka kuishi single. Maana nikiishi single nitajisikia niko na raha. Ndio.
Basi, lakini mimi sioni jambo baya kwa sababu ule mwanamke ana akili. Ingekuwa ni mtu mbaya ingefanya vibaya sana, lakini kwa sababu alichukua ile maamuzi ya maana sana kwa sababu yako na familia yako, na yeye pia yumo ndani, eh?
Bwana Bisala, nimeona kwamba wewe akili zako na za mke wangu ziko fasi moja. Nimekosea njia. Nilifikiri kwamba wewe utaniambia ndugu yangu, mwambie akaitoe hiyo shindano ambayo ameiweka. Wewe unaniambia eti amefanya vizuri. Basi nitaendelea kuzaa, na kama yeye hayupo tayari kuzaa atarudi nyumbani kwao. Full stop.
Kayumba, Kayumba, ah.
Odi.
Karibu, habari yako?
Mama, nzuri.
Ah.
Mama alituma sabuni.
Makuta iko wapi?
Baba akikuya atakia kurudishia.
Ya kukopesha. Papa akikia ndo ataniletea makuta. Mwambie mama hivi. Sikopeshi tena sabuni au kitu kyokyote. Kwanza iko na deni yangu ingine ya zamani. Alipe kwanza ile deni ndio tutakuwa namkopesha tena. Unasikia dada? Wewe ndio mwambie vile.
Hodi.
Karibu.
Jambo. Tapata mkate?
Ndiyo mkaka.
Angalia kwa makuta kaiko mbaya.
Iko sawa. Utanisamea kidogo kwa mbalaji ya zamani.
Salama. Kusukari nako.
Sukari.
Sana tuma basi mtoto.
Poa baba.
Basi. Hodi.
Karibu.
Jambo pe.
Jambo baba.
Je. Naituma vera mwana sukari. Kwambia.
Thanks sana.
Odi.
Karibu.
Mchele.
Samahani kidogo nimsaidie kwa bwana.
Eh.
Ile ni ngapi nataka kisha kwa. Mimi nakupitishia bwana. Basi. Kaka unasema?
Mchele.
Ah. Leta.
Mchele.
Ngapi?
Edini ya.
Hivi dada.
Wewe ndio unakuja kutafuta hapa. Nataka uniambie ukweli kama hili duka umeliweka hapa sababu ya kufuata wanawake wa wengine. Nataka uniambie ukweli, kwa nini unaendelea kufuatilia mke wangu? Nimeshakusikia muda mrefu sana. Nini unaendelea kumfuatilia mke wangu? Unataka nini kwa mke wangu? Nakuuliza.
Namaliza.
Sijamaliza, nataka uniambie ukweli. Kwa nini unaendelea kumfuatilia mke wangu?
Namtongoza mke wako.
Unajiweka bayana, si ndio?
Hey, ndio.
Unajiweka wazi eh? Ah, dume. Okay. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo Kayumba.
Haunitishi.
Sikuteshe. Nini? Nakuuliza unasema nini?
Nakwambia niache.
Unasema nini? Unasema nini?
Nasema niache. Haunijui.
Nataka nikuonyeshe kama mimi ni nani.
Takufungisha mie.
Utanifungisha mimi? Utanifungisha mimi?
Takufungisha, uko na makuta kujitosha mprizo wewe.
Utanifungisha mimi? Niachilie, niachilie, niachilie sasa hivi, niachilie.
Uko na makuta kujifunga mprizo.
Niachilie usiniguse.
Nakwambia niko na connaissance.
Nasema hivi, connaissance zako hazinifai mimi. Koma na mke wangu.
Takutupisha ndani Kayumba.
Koma na mke wangu.
Ah, unifahamu?
Ingine siku nikikusikia. Nikikusikia nitakuonesha wewe mjinga.
Na nakwambia hivi.
Pumbavu.
Taendelea kufuata bibi yako. Na utakoma.
Unasema?
Nakwambia. Utanifanya nini Kayumba? Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Simama!